E bana, bado tunaendelea na ile orodha ya wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwaka 2022, na tuliona alilianzisha sakata hilo ni meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK. Sasa Sallam SK bwana hajaishia hapo bwana. Sallam SK amekuja na orodha nyingine ya wasanii wa Bongo Movie au waigizaji. Sallam ameposti usiku huu ameandika Tanzania top 10 actress, actors, actress Bongo Movie 2022. Akasema wa kwanza Jacqueline Wolper, wa pili Isarito Luka Juakali, wa tatu Godlove Anna Juakali, wa nne Wema Sepetu, wa tano Ray Kigosi, wa sita Romy Jons yule DJ wa Diamond, wa saba Mimas, wa nane Gabo Zigamba, wa tisa Anko Zuma, wa 10 Aunty Ezekiel. Hiyo ni orodha ya Sallam SK kuhusu waigizaji ambao wamefanya vizuri kwa mwaka huu 2022. Wewe unasemaje? Sallam SK yuko sawa au hayuko sawa? Mimi naitwa Elmando kutoka Bongo5. Endelea kuwa nasi. Lakini pia bana, kuhusiana na sakata ambalo linaendelea la wasanii ambao orodha ambayo imeanza kutolewa na Babu Tale pamoja na Sallam SK na watu wengi kuilalamikia kusema wamependelea upande wao na nini, mpaka msanii Alikiba kuja kuwalaumu na kuongea mambo mengi sana mtandaoni. Na hiyo Mitego ameamua kuvunja ukimya kupitia Insta story yake ameandika kwamba hivi msanii unaanzaje kulaumu kutokuwepo kwenye top 10 ya mtu kama Sallam au Babu Tale? Mtu mwenyewe ana wasanii wake kawaweka juu kwenye hiyo chati na dunia inajua hawajafanya vizuri. Unaanzaje kulalamika au kumaindi? Jifunzeni kupuuza ujinga ndugu wasanii. Wananchi wanajua mtaani nani kafanya vizuri huu mwaka. Huu ni ujumbe wa Nay wa Mitego. Wewe unasemaje kuhusiana na ujumbe wa Nay wa Mitego? Yuko sahihi? Na of course msanii ambaye alalamika sana mkubwa ni Alikiba pamoja na Harmonize, walilalamika sana kuhusiana na orodha ya Babu Tale pamoja na Sallam SK. Wewe unasemaje kuhusiana na hiyo orodha ya wao wasanii au orodha ya manager wa Diamond Platnumz? Mimi ni Elmando kutoka Bongo5, endelea kuwa nasi.